Katika kusali kwetu, mifano yote miwili aliyosema Luka sio ya bure. Ni kwamba tunaposali sio kwamba Mungu we, Mungu amka amka amka, unajua nina shida hiyo, fanya haraka nitengenezee. Lazima tuombe kwa imani, na mtu anayeomba kwa imani anaomba kwa muda mrefu. Usichoke kumwambia Mungu, sio kwa sababu Mungu hataki kulisikiliza, hapana. Ni kwa sababu wewe anaona kwamba utakuwa ngumu kupokea kile anachokupa yeye ambacho ni kizuri. Endelee kuomba, hiyo ni kitu cha msingi. Tusiombe chapu chapu haraka haraka tu, njoo kwenye duka hilo utapata mara moja, njoo hapa, hiyo ya mara moja kwa Mungu hamna. Sio kwa sababu hamna, ni kwa sababu sisi tunataka kitu ambacho, sikiliza vizuri, ya pili, tunaweza kutaka nyoka na nge, ambapo katika Agano la Kale ni alama ya ubaya. Mungu anataka kukupa samaki, ambapo kwao ilikuwa chakula chao ya kila siku, na yai ambayo ni maana ya nini? Maisha mapya yanayoanza. Mungu hataki uombe nge na nyoka, kwa sababu inawezekana katika kuomba kwetu, katika udogo wetu, tunaomba kitu ambacho sio kizuri. Mungu kila mara atakupa samaki na yai. Na hata katika maisha yako unapokuwa na magumu hapo na pale, ni sio nyoka, ni samaki ambayo anakulisha Mungu, uweze kuelewa kwamba anachotaka kukupa ni chema. Na ndio sababu lazima niombe kwa muda mrefu, sio kwa sababu nataka kumlazimisha Mungu atende ninachotaka mimi, bali kwa sababu naanzisha uhusiano, nimesema, kati yangu mimi na Mungu, niweze kumwamini kwamba kila anachonipa sasa hivi ni samaki, ni chakula, ni uzima, na hanipi hata siku moja kitu kibaya, nge na nyoka, ambapo ni alama ya vitu vibaya.